Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo alipokuwa akizungumza na wabunge na kuhutubia taifa akiwa ndani ya bunge Dodoma, ameweza kutoa pia msamaha kwa wale ambao wote walioshikiliwa na kushtakiwa kwa kesi ya uhaini. Akaagiza kwamba mamlaka waweze kufanya uchunguzi wale ambao walionekana kuiga mkumbo na ndo hivyo kuishia kwenye mikono ya jeshi la polisi na kufikishwa mahakamani. Wale ambao walionekana kufata mkumbo waweze kuachiwa. Sasa imekuwa ni furaha, imekuwa ni shangwe huku kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita utakuta watu wengi kweli kweli wanamposti Niffer, wanaposti pia na yule mwanadada ambaye ni anajiita ni Icam, kitu kama hicho, ambapo wanawaposti hawa na kufurahia kwamba wameenda kuachiwa kwa hicho ambacho amekisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Lakini pia na wengine ambao si maarufu kwenye mitandao ya kijamii, watu wanafurahia kwamba wanaenda kurudi majumbani kwao kama ambavyo Rais kaweza kuzungumza kwamba waachiwe na warudi kwa wazazi wao. Sasa hapa kiukweli imekuwa ni furaha, na ukipita hapa kwenye mitandao ya kijamii kuna watu hapa wamemposti Niffer kama huyu hapa anasema, mimi katika yote nimefurahi tu kuwa vijana wataachiwa na Niffer akiwepo. Tumemisi sana, tumemisi sana. Nadhani hata duka litakuwa limemisi pia Niffer, maana zimepita siku kadhaa bila kukanyaga dukani kwake. Na maoni ya watu ni mengi. Huyu hapa anasema kabisa, katika yote hili limenifurahisha. Huyu anasema huyu ni ndugu yetu kabisa wa damu Niffer. Huyu anasema sasa apunguze kierere, afanye biashara zake. Huyu anasema kwamba kwamba tutajaa dukani kumpa pole. Mwingine anasema kwamba rudia tena. Huyu anasema maadui zake wanaomba po. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? So huyu hapa anasema wamemchelewesha, sasa arudi dukani.